Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Appearance na vitu vingine kama hivyo. Hii vipi yani unazungumziaje swala zima la muonekano? Kwa sababu watu wanasema kwamba muonekano wa msanii ndio unamtambulisha kama ni msanii ukimuona tu mara ya kwanza. Tunaona wewe pia muonekano wako ni wa tofauti. Mtu akikuangalia tu anakujua kwamba wewe utakuwa ni rapper. Muonekano unachangia nini sana sana katika career ya msanii?
Msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima uhakikishe katika appearance yako usifanane na mtu ambaye sio msanii. Unaweza usijichore, unaweza usijitoboe, hata talking ile style, lafuzi ya maongezi tu, tembea yako, hata angalia sometime. Kama wewe ni mtangazaji, mimi nakujua ni mtangazaji kwa sababu the way you flow, unapoongea na mimi najua kama si basi una nitakwambia una kipaji cha utangazaji kwa sababu unavyo flow lazima unakuwa umeadapt character fulani za kisanii. Kwa hiyo msanii muonekano ni vyema zaidi kujitengenezea mionekano ambayo inatuwasilisha kabla tujawasilisha kazi yetu, inatupa credit sana. Hata ukiangalia kwa wenzetu mbele huko wamejenga mionekano yao kwenye usanii. Wakina Cardi unaona kama ni wanawake, wakina wanajiita nani yule 69 mzee wa matatu atia mirangi mpaka kwenye meno. Umeona? Yaani kabla akitokea tu mbele yako kwanza unashtuka. Huyu nani? Umeniona eh? Hicho kitu ni kizuri zaidi. Alafu baadaye kujaji watajua wenyewe sasa watajaji. Lakini washajua ni msanii. Right? Mimi nafikiri hiyo inatoa credit fulani hivi kwenye sanaa.
Kwa hiyo ni moja kati ya staili ya branding.
Branding.
Sasa tukizungumzia swala la branding, kuna msanii mwenzenu wa hapa Bongo, wa Bongo Flava Harmonize, tunaona kwamba amekuwa page yake sasa hivi anaitumia zaidi katika swala zima la kuonyesha hisia zake kwa mpenzi wake wa zamani. Ili swala unalizungumziaje? Yani unaona kwamba branding hapa inakuwaje, anashusha brand au ni kitu sahihi ku express feelings zake kupitia page zake za mitandao?
Bwana, kila mtu na njia yake ya kuexpress feelings zake kwa mpenzi wake. Yeye ni mtu maarufu. Ameamua kutumia umaarufu wake kutetea mapenzi yake. Sio mbaya. Sio mbaya, mimi naona it's just fine kwa sababu japo yani ingelikuwa ni mimi na approach kwa style ile sikubali. Sikubali. Naona like fake. Naona fake zimekuwa nyingi. Lakini anyway, mimi naachia hiyo audience waseme wengine. Mimi nitasema kwa mimi it's not right. Angekuwa anani approach mimi it's not right. Feelings yani kitu ambacho kiko ndani ya moyo, ku express too much mpaka inakuwa vile, kwa sababu angekuwa at least kama ni mpenzi alikuwa ni mpya alafu anataka kumapproach, lakini huyo alishia kuaga anataka kurudi kwake, so mabango mengi yanakuwa yanazingua. Angepita kwanza chini then angeka mabango badala ameshafanyaje bwana, sisi tunasherehekea harusi yetu, mabango kibao, ingekuwa fine. Lakini hivi I think inaonekana so much fake. Watu unaona watu wana comment kiki, tumekuchoka, tumefanya nini. Although it's good, keep on doing. Wewe ni maarufu, utafanikiwa. Harmonize.
Turudi hapo kwenye mahusiano, tunaona bwana katika upande wa wanawake especially ninyi wasanii bana, mnakutana na changamoto nyingi sana. Tumeweza kumwona mwanadada Ruby ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram anatamani kufa. Hii unahisi kwamba inawapelekea nini wasanii wa kike? Maana mahusiano inaonekana kama yanazidi kuwafelisha sana. Na unaizungumziaje issue ya Ruby kutamani kifo?
Mimi sina uhakika kwani Ruby anatamani kufa kwa ajili ya mahusiano. Ni mahusiano, mimi sijajua ni nini changamoto yake hasa kwenye maisha. Wewe una uhakika ni mahusiano?
Kutokana na posti zake.
Anasema sijasoma sana.
Kutokana na posti zake the way ambavyo
Anasema anakufa kwa sababu ya mapenzi au
ameonyeshea umma kwamba kwa yale ambayo anayapitia kwa sasa.
inawezekana ni hustle za maisha, mziki pia umekuwa mgumu. Haya.
Lakini hiyo imeonekana haswa mara baada ya Ruby kuweza kuachana na Kusa.
Mambo ya kulialia kwenye mapenzi, wewe ukiachwa lazima moyo uume, ndugu yangu. Lazima moyo uumie. Kwa hiyo sometimes kuna muda kweli unatamani kufa, lakini kifo ni kibaya ndugu yangu, hamna mtu asiyeogopa kifo. Kifo, kuombea kifo, hayo mambo mengine ndugu yangu, sikufichi. Lakini ndugu yangu, dada yangu, msanii wangu mahiri sana kwenye kuimba, mimi nimtie moyo na nguvu kabisa, nimwambie Aendelee kupambana kwa sababu ana mtoto na familia yake inamhitaji, asifikie huko jamani. Sisi tupo kwa ajili yake na tunahitaji kabisa kumsikiliza bado kwenye burudani, kwa sababu katika wasanii wenye vocal, Ruby ni miongoni mwao. Although mimi my number one ni Zuchu, lakini Ruby anafuata, inawezekana labda na kina nani na nini. Yeah. Tumwambie tu tunampenda.
Sawa. Basi tuzungumzie kidogo maana nimesikia umeweza kumtaja Bibi Zuchu. Ni miongoni mwa wasanii pia ambao wanafanya vizuri na wengine wanasema ni kutokana na record label ambayo yupo kwa sasa pale WCB. By the way, tumeweza kuona story nyingi sana. Moja kati ya story ambazo zimeweza kuwa ni kubwa ni story ya ndoa kati yake yeye na Diamondplatnumz. Kwa siku ya kwanza unasikia kwamba Zuchu anataka kuolewa na Diamondplatnumz. Ukiwa kama ni mwanamke anayempambanaji katika game, ulichukuliaje?
Kuhusu Zuchu kuolewa, kama amefikia uamuzi wa kuolewa ni jambo jema hilo la kumshukuru Mungu. Ukishampata mwenzako ukiamini kwamba anakupenda na atakulinda mpaka mwisho wa kiyama, nafikiri ni jambo la heri sana kuolewa na kuoa. Kwa hiyo hata hivyo kama Diamond baba wa sanaa amefikia tu amezama kwenye penzi la Zuchu, akaona ameingia totoro, hawezi kuongea, amezama mpaka kazama tena. Mimi nasema tu inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie.
Labda Seven, turudi kwako, ungepata nafasi ya kuweza kufanya kiki na mwanaume ambaye ni msanii ambaye ni maarufu pia katika wasanii watatu, labda Alikiba, Diamondplatnumz, Harmonize, kwa haraka haraka ungechagua yupi wa kwenda naye katika kiki?
Ila babangu anaziweza kiki bana. Babangu sana kiki anaziweza. Ay, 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 ay. Ya kiki anaziweza. Leo simesikia na jambo lake. Amesema anafanyaje? Anafanyaje?
Pia kuna utambulisho. Sasa sijajua kama ni kuoa. Nimeweza kuona kuna baadhi ya watu wamesema kwamba
Amesema anamtambulisha ampendaye leo.
ampendaye, of course. Sasa katika ampendaye, wewe kwa haraka haraka kwa upande wako Seven, unahisi ni kitu gani?
Kuna vitu vingi sana Diamond anavipenda. Cha kwanza ni mziki wake. Cha pili mwanamke wake. Sijamjua ni nani, ila atasema anampenda. Lakini leo pia Mama Dangote amekuwa na post post, mwanangu oa, mwanangu oa, mwanangu fanya hivi. Tunajaribu kuguess kwa sababu sio mara ya kwanza Diamond anasema kuhusu swala la kuoa. Nafikiri kama mara hata mara 10 zinafika. Watu washazoea. So hatuchukui so serious kwa hiyo pia kwa sababu najua pia kakaangu mpendwa pia ni mzee wa kiki sana. Inawezekana pia ikawa kiki. Ya, kwa hiyo mimi nasubiria itakuwa hilo ni kiki au ni ndoa kweli. Kama ni ndoa kweli inabidi tuanze bwana tupige yale manini yanaitwa. Yale nini inaitwa? Matufe sijui hao wanapiga wahindi wale siku za Christmas kuku. Lakini wewe mshikaji kwenye kiki anajua kuipangilia vizuri. Yaani huwezi kuamini kama inaweza ikawa kiki akiamua jambo lake. Yes.
Wewe ungeenda sambamba na Diamondplatnumz.
Diamondplatnumz ya.
Labda kwa haraka haraka ukapata nafasi sasa wewe ndo kufikiria kiki ambayo labda unataka kwenda nayo sambamba, kwa haraka haraka ungetengeneza kiki gani na Diamondplatnumz?
Kiki za Diamond bwana. Kwa haraka haraka sema mimi sio mpenzi wa kiki. Mimi sio mpenzi wa kiki. Kwa hiyo kiki gani sasa? Maana kiki nyingi ameshazifanya. Ningetaka kiki gani Mungu wangu ambaye ingetrain? Da, labda hiyo kudadeki ingekuwa noma. Hiyo ingekuwa noma sana yani, na isingefana afu mimi fulani hivi akatokea Zuchu fulani akanizibua kinoma. Nafikiri ingekuwa poa, ingekuwa poa yani.
By the way, unataka kunithibitishia kwamba pasipo bila kiki mziki hauwezi ukaenda?
Mziki unaweza kwenda lakini lazima uwe professional sana. Kwa sababu lazima uwe professional kwenye masikio ya watu, yani sauti, vocal, mashairi. Alafu uwe promotion ni kubwa sana. Promotion ya hela kwenye mziki iwe ni kubwa, yani una uwezo wa kuteka mashabiki kwa kutumia dollars, unless unahitaji kiki bro. Mziki wa kibongo na uchumi wetu tukiangalia tunahitaji a lot of kikis. Ndio maana mimi si msanii akifanya kikis mimi siwezi kumpinga. Mradi kitu chake kama kitu chake kinaenda it's okay. Mziki unahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo watu wengine lazima ufikirie kitu gani ambacho kitanirahisishia nisitumie hela nyingi. Na wabongo wengi tushazoea sasa hivi ukiamsha kiki watu wanaweka attention, unatoa jambo lako. Inakuwa poa zaidi.
Yanaepusha matumizi ya hela yanakuwa madogo. Yes.
Kwa hiki ambacho kinaonekana kwa upande wa Harmonize na KAJALA, inasemekana kwamba ni kiki. Kwa upande wako wewe unahisi kwamba hata kama ni kiki kweli, ni kithibitisho tosha kwamba Harmonize kufanya mziki peke yake bila kiki hawezi, au yuko vipi?
Wasanii wengi wa Bongo kufanya muziki bila kiki hawezi. So Harmonize tu. Na sasa hivi imekuwa kama ni kakatabia fulani kako. Mtu akitaka kuona jambo lake unaona vurumushani nyingi sana zinatokea. Kwa hiyo muziki bila kiki inawezekana, lakini kwa sababu ya tabia tulizojengea tunahitaji kiki. Tuongeze bidii ya kiki na ubunifu zaidi.
Mimi nataka kiki kutoka kwako, sijajua kiki itatokea ni kiki gani. Tusubirie.
Sijui, labda utanitafutia kiki moja kwa sababu pia mimi ni mwigizaji mzuri, unajua kuigiza.
Kwa hiyo hata kama tukisema bwana wana Drama TZ King Paul TV tuna kakitu ketu bana, unaweza ukafanya vizuri ukaenda mjini.
Naweza Sure, 100% nakuhakikishia utafurahi. Yes.
Tukizungumzia hili swala la kiki, tunaona kwamba Harmonize sasa hivi bwana amezidisha hizi issue za kama vile anataka kuwa na KAJALA, lakini pia vile vile hivi karibuni ukiachana hizi story status zake za Insta story kwamba anataka KAJALA arudi kwake, akasema kwamba anataka kurelease video. Sasa iwapo kwamba hizi kiki je, zinaweza kuwa na madhara kwa upande mmoja au mwingine, hususan kama KAJALA angerudi alafu Harmonize kumbe alikuwa anataka aachie ile video ya wimbo ambao alimwimbia KAJALA. Ili swala unalionaje labda?
Oh, sasa unajua kiki zina muda. Tuwezi, yani huwezi ukampatanisha kiki leo ni kiki ya KAJALA afu leo leo unatoa nyimbo. Yani kiki inavuma one week before au baada ya siku moja unatulia afu unavurumua la kwako. Labda kama unaona kama Diamond alivyotangaza. Amekuwa anatangaza bwana na jambo langu na jambo langu, afu unashangaa 4 hiyo imekuja. Umenielewa? Wameanza kiki afu 4 likaibuka. Kwa hiyo ndio hivyo, kiki inahitaji step. Uweze ukachanganya maharage hapo hapo ukachanganya na uji sijui uka nini haiji. Maharage na ubobo unaenda. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe uangalie maharage na hivi vitachangamana. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Na Diamond sasa hivi anaonekana yuko kwenye love triangle, yani kuna Aaliyah, kuna Zuchu,